Wote tuliona namna ambavyo zetu wa Libya walifanya vurugu baada ya mechi kumalizika. Vurugu zile zina taswira mbili ndani yake. Kwanza ni hulka yao, hiyo tunaachana nayo, lakini la pili, walifadhaishwa na matokeo walioyapata, ndiyo maana wakapagawa na kufanya vurugu ile. Na vurugu ile wameyafanyia makundi yote matatu. Wametufanyia sisi Simba Sports Club, wamewafanyia waamuzi wa mchezo ule, lakini wamewafanyia na timu yao wenyewe. Timu yao kwa maana ya kwamba wanawalaumu wachezaji wao, wanawalaumu viongozi wao na benchi la ufundi kwa kushindwa kupata ushindi nyumbani. Ndio maana wakawafanyia vurugu zile, na sisi wakatufanyia vurugu kwa kuweza kuwabana wasitufunge, wasipate matokeo mazuri. Kwa hiyo, kwa nini wamefanya vurugu zile? Kwa sababu wanaamini ya kwamba shughuli yao imeishia nyumbani kwao. Wanaamini kabisa kwa ubora wa Simba Sports Club hawatokuja kupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndiyo ishara na ndiyo ujumbe ambao waliutuma kutokana na vurugu ile. Kama wao waliweza kupagawa kiwango kile kiasi cha kufanya vurugu, wameshakubali na wameshaamini na wanajua ya kwamba Dar es Salaam hawatoki salama Ahli Tripoli, na sisi tuna wajibu wa kwenda kudhihirisha hilo ya kwamba hamkukosea, mliona mbali, Dar es Salaam hatoki. Sasa lazima wanasimba tujifunge vibwebwe kweli kweli kuhakikisha kwamba tarehe 22 tunakwenda kumpelekea pumzi ya moto Ahli Tripoli. Pumzi ya moto ianzie mpaka kwa wachezaji. Tuna mashaka nao, ubora wao unaweza kabisa kuamua mechi. Ni sisi mashabiki wa Simba kuungana kwa pamoja, kuhakikisha kwamba tunafanya balaa kubwa siku ya Jumapili. Mnyama anakwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho.
Wakati Ahmed anaendelea, nunua tiketi, tiketi zipo. Sogea kwenye magrupu yako, nunua tiketi. Kwa sasa hivi.
Tunapaswa kusimama imara kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri wa Jumapili. Eneo moja la mwisho ambalo nimepokea maoni mengi sana kutoka kwa wanasimba, wanasimba wanataka aina moja kushangilia. Wengi wamehamasika vibaya vibaya, na kitu wamekiona Ahli Tripoli wanakifanya. Nami niseme tu ya kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutengeneza kundi kubwa la watu ambao waweza kusimama kwa dakika zote kuimba na kushangilia. Na faida na kundi lako, tunasisitiza tena, tafuteni nyimbo ambazo watu wanaweza kuzikamata kwa urahisi na wakaziimba kwa urahisi kwa hata moja tu, sio lazima ziwe nyingi, na sio lazima tuimbe kwa dakika zote. Kwa kwanza tupate na.
Utafiti wangu ambao nimeufanya, tunapaswa kuwa na watu kuanzia 10,000 mpaka 20,000 ambao watakaa sehemu moja na kwa pamoja na sauti yao ikasikika. Mia, watu 200, watu 300 kwa ukubwa uwanja hapa, wakiimba watu hao sauti hazisikiki ng'o. Ili tuweze kutimiza malengo ya uwanja mzima kuimba, lazima watu wasipungue 10,000 waliokaa sehemu moja. Kwa hiyo basi, katika mechi ya Jumapili tunalo eneo letu maalum nyuma ya TV kwa chini, watu wote wa hamasa na watu wote ambao wanamzuka wa kiboribori, wanamzuka wa kuimba na kushangilia, sio yule ambaye ukisimama mbele yake unacheza anakwambia kaa chini unaniziba. Hataki watu hao. Nyuma ya TV, nyuma ya goli la kaskazini, lilo ni eneo letu watu wa hamasa la kuimba na kushangilia muda wote, lakini hatutakiwi kucheza sana hapa. Staili ya kucheza, hatuwezi kucheza watu wote staili moja uwanjani, lazima tunapishana tu. Wenzetu wanachofanya, hata mtu ambaye amekaa anaimba akiwa amekaa hapo hapo, sauti inasikika. Wakicheza sana, wanachezesha mikono tu, aidha kupiga makofi ama wananyanyua hivi. Sasa basi, tunapaswa kwenda katika mtiririko huo. Team Faida, tutafutie nyimbo fulani, alafu ni nyimbo ya hamasa, ya kuhamasisha, sio ya kubembeleza, ya kuhamasisha, ili ikipigwa pale watu wahamasike, wanyanyuke, washangilie. Hata kwa dakika 2 inatosha kabisa kuamsha uwanja mzima. Baada hapo watu wanaendelea maisha yao ya kila siku. Hilo na mimi nimefika Faida utalifanyia kazi. Lakini kwenye kuchukua hatua na kuendelea kuboresha eneo la ushangiliaji, wenzetu wa Karume Unstoppable wametununulia ngoma kubwa ambayo itatusaidia kupiga na uwanja mzima ikasikika.
Hatari.
Mwenyekiti, leta ngoma hii. Kwa hiyo Faida, hizi ngoma zako kama kwenda kumtoa mwali, kwa sasa hatuzitaki tena. Tunataka magoma ya maana, hatutaki madufu. Ngoma ambayo likipigwa uwanja mzima utasikika na watu watafurahia.
Dundo lake liko umesikia? Hatari, balaa. Mwanga Bendi anataka atujaribie naye ngoma ndogo. Njoni, njoni. Wapigaji wapo. Njoni, njoni watu wa ngoma mtusaidie. Sogeni hapo, sogeni. Njoo mshike madundo haya tuyasikie. Njoo mshike madundo haya tuyasikie.
Haina kamba ile.
Wanaume kama kubwa hii. Hii balaa lingine hili. Hili balaa lingine hili. Sogea hapa wewe. Ulisikie. Haya sasa. Hapo hapo. Tunalitesti tu humo. Kwani kwa bendi ya jeshi. Manake unanitisha. Kamba utazipata testi mtazipata. Faida twende baba. Naomba nipite. Naomba Ehe. Twende.
Tutakutana Lupaso Jumapili. Sasa hizi ngoma na shughuli ya mwanangu sijui mtaniazima.